E bwana, unaambiwa kama tudini tudani. Hivi punde taarifa kwa umma imetoka kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba inasema kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano na mkataba wa kocha wa viungo Cornelius Hategekimana. Lakini wakaendelea kuandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba unatoa shukrani kwa makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yao ya Simba na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi hiki cha mpito, kikosi cha Simba kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Miongoni mwa wanasoka ambao wamekuja kucomment hapo ni pamoja na IM Jack, anasema kocha kapoteza mechi moja na kufukuzwa. This is so childish. Timu imeendeshwa kwa hisia sana. Kocha takwimu zake hazina tatizo. Hakuna timu isiyofungwa. Kukaa na kocha misimu miwili imekuwa kazi sana Bongo, especially Simba. Juma Lokole yeye anasema kumekucha mtume, lakini yeye Hurem Azizi anasema kumekucha, kwani kocha ndio kachezea na kufungwa goli 5. Kwa hiyo mwanafunzi akifeli mnamtimua mwalimu. Deo Musia anasema ni kama naona tunarudi nyuma, sioni shida ya kocha, nyie viongozi nani anawawajibisha? Sixton TZ anasema tabulele ra watani tunaomba mtusamehe, huku akiandika emoji za kucheka. Lakini pia Kago anasema yani mpaka mseme. Hashim Ibwe under 17 yeye amecomment emoji za kucheka akiandika kitu. Wewe kama mwanasoka na mwanafamilia ya burudani kwenye anga la kimichezo una mtazamo gani juu ya hili swala la Robertinho kuondoka yeye pamoja na kocha wa viungo? Lakini pia ni sahihi timu ya Simba kwa muda huu kumkabidhi timu Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola, au mtazamo wako ni upi? Mimi naitwa Bertha Mswaga, andika komenti yako hapa kupitia ukurasa wetu wa Manara TV, lakini pia Instagram tunapatikana Manara TV underscore.